Kama mmeona.
96 billion of devolution na Homa Bay inakaa Gaza.
We, kumbe mi nadhani ni Northeastern pekee ndio hakuna njia, kuna mabarabara. Hata nyinyi hamuna barabara na msemi.
Mama yangu, game over.
Kumbe mlikuwa mnaficha white.
Watu ya Sindo, watu ya Sindo walituambia hapa Homa Bay, kwa sababu muko ndani ya broad base, barabara zote zimewekwa lami. Bwana, tumekula vumbi leo.
Ol Kalou wakipewa viatu hapa Suba, hapa Homa Bay unapewa rungu.
Kumbe huku wakati watu ya Ol Kalou wanapewa vitu mzuri mzuri, kila mtu anatoka na transformer, kila mtu anatoka na mtungi ya gas, nyinyi mnakula vumbi tu.
Я, блядь, я закричу.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Homa Bay saa hii ni kama Vietnam.
Leo ninakupeleka mpaka Vietnam.
Huko ni wapi huko kunakaa hivyo? Hakuna hata barabara bwana. Ni nini na nani? Gladys Wanga huyu mwanamke kazi ni kuona tu maguno avamie Linda Mwananchi. Na hata mlango nini barabara yenye napita tu kwa boma yake kwa mlango yake hivi hivi hivi. Ni vumbi tu, hata hakuna kenye inaendelea maana huko. Na amekaa hapa hivi kazi ni kupiga makelele na kununua magunsu wa attack Linda Mwananchi. Hiyo ni nini Homa Bay inakaa Gaza hivyo?
Si huyu mtu mmoja juzi alisema yeye ako na chakula ya kumlisha 100 years. And hiyo chakula ilitoka wapi? Hiyo
Kwenda huko, we nani ajue ndo naiba chakula? We nani ajue ndo naiba cha relief food ya wananchi? Atuambia tu you have enough food if even you can live more than 100 years. Uko na chakula ya kukula ya 100 years. We nani ajue ndo naiba chakula ya watu hawajiwezi? Eh? We mwenyewe hakuna development yenyewe unajipatia kwa mlango yako yenyewe huko Homa Bay hapo hivyo nje ukipita tu hivi ni vumbi tu kunakaa Vietnam. Hii ni Vietnam ama ni Homa Bay? Ati broad based government. Broad based government gani? Nani ajue ndo naiba chakula ya watu hawajiwezi wewe Gladys Wanga wewe. Acha kujifanya hapa develop na chakula tu ukiishi miaka 100 ati wewe acha bwana, wewe ndo naiba chakula ya watu hawajiwezi unaficha kwa kitanda chini ya vitanda kwako wewe.
Hii ni kuwakumbusha tu. Raila alikuwa minister wa barabara hii Kenya. Raila mmoja, si babu, Raila alikuwa minister wa barabara hii Kenya. Na hakuna government Raila kukuwa ndani.
Ati nini Homa Bay kuna nini shiny shiny. Shiny shiny gani hiyo matope kuna kama msitu huku mnasema ati shiny shiny. Shiny shiny gani? Hata timu mafisi, hata timu mafisi wanapelekewa maendeleo. Timu mafisi wanapelekewa gas, wanapelekewa nini na wanafikiri wanatumia hii. Nyinyi mnanunuliwa sijui panga, sijui shoka, sijui nini mkuki, mwataki tu Linda Wananchi yetu ndio imejaa hapa kwa kichwa. Kwa attack Linda Mwananchi ndio imewakalia tu hapa. Hakuna kitu kingine mnafikiria.
Nataka kuambia Gladys Wanga, unaona mambo ulifanya jana huko Homa Bay, ukapiga kiongozi wetu Edwin Watenya Sifuna mawe na kublock barabara, eh? Uligonganisha watoto wa watu sana, lakini wacha nikwambie, umejifungia kamba. Pia utakuwa tu zero grazing hivi tu. Unaona vile nimefunga hii ng'ombe, utakuwa unakula kulingana na urefu wa kamba yako. Unaona? Eh? Utakuwa tu zero grazing huko kwako. Unadhani hautaitembea hii nchi? Wale tumejioneanga tu vitu umetufanyanga mtoto wetu ukimpiga mawe.
Na tumekasirika sana na huyu mama shetani, msherati, mama muuaji
Mfiduli, Gladys Wanga.
Jana namuona kwa kanisa ati hii, ati kulikuwa na crusade fulani pale kwa Kisumu, nini, kwa stadium pale Kisumu. Mama amekaa na wigi yake inanuka. Jana usiku sasa ndio mauaji yamefanyika guys.
Guys, gari
zimechomwa
mpaka ya mitambo
yanatembea, imechomwa.
Munachoma gari ya komando. Munachoma.
Sasa nataka sasa Kaluma alitoa incitement mpaka saa hii Yule jamaa wa Mount Kenya kuongea yako tu kidogo akashikwa.
hajashikwa.
Tena alishikiwa kwa TV.
Sasa sisi Tunataka tuseme
ndio incitement. Mama Gladys Wanga na Kaluma wakipatikana kwa mlango ya Western, ikuwe Vihiga, ikuwe Kakamega, ikuwe Bungoma, Busia,
Trans Nzoia, tutachoma gari zako.
Utatoka mbio, utawacha wigi.
Waluya wamesema Gladys Wanga asikanyage Western. Gladys Wanga asijaribu kukanyaga Western. Kama Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo wametangaza wanaenda Homa Bay na Linda Mwananchi, na Gladys Wanga, Peter Opondo Kaluma bado wako na vitisho, bado wanataka kupiga watu wa Linda Mwananchi. So Waluya pia wamesema Gladys Wanga hata kama yeye ni chairperson wa ODM asijaribu kukanyaga Western.
Jana Homa Bay sikupenda.
Uwanja wake kaingia.
Sitawadanganya ati Homa Bay jana mimi nilipenda. Homa Bay jana sikupenda hata kidogo. After sasa umetukunyusha vumbi na kuleta mawe kwa barabara, unafikiria hiyo inazuia sisi mawazo zetu ya kuingia State House? State House ndi. Wacha tukukumbushe wewe madam. Wewe mumama State House ndi. Ukatae ukubali. Na Sifuna na Papa Natembeya hawatishiki. Hawa watu wamepiga chini mbao wamerebwa.
Watu wa Homa Bay. Watu wa Homa Bay, that is not how you treat visitors jamani. That is not how you treat people wenye wamewatembelea. Babu Owino si mgeni kwenu. Sifuna si mgeni kwenu. James Orengo si mgeni. Hao wengine walikuwa ni wageni. You guys mmekuwa brutal. Eh? Mmekuwa brutal kwa wageni. Mmevunja magari za watu, mmechoma magari za watu, mmeiba vitu za watu. Watu wamepoteza simu, mmeiba mpaka suruali ya wamama zenye zilikuwa kwa bag, wameweka kwa boot za gari, mmevunja gari, mmeiba vitu, mmechoma watu wa Homa Bay. Amsiishi na watu hivyo bana. That is too bad.
Kuna Ruto mbili na nataka mniambie ni gani mnatambua.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.